Mr. Speaker, my name is Collins, mtu wa government, relative wa Baba Agwambo Jakom, EGH, EBS, Dr. Right Honorable, His Excellency Raila Odinga. Mr. Speaker, Honorable Nyando amesema kuna mgeni atakuja, Mary Justus Manabii, na tunamkaribisha kwa sababu ni kiongozi mwenye falsafa, mwenye hekima, mwenye busara, ambaye ushabaki wake, umahiri wake katika ulingo wa siasa una sifa kedekede. Mheshimiwa Justus Mary Manabii ndio wale baadhi ya viongozi ambao tunataka katika nchi hii yetu ya Kenya, wale ambao wanatambua bunge la mwananchi. Mr. Speaker, I'm blissful, happy, triumphantly joyful, very much exuberant, so providential, tremendously excited to welcome Mary Justus Manabii. Sensible, realistic, venturesome, adventuresome, adventurous. Haogopi kukuja kwa bunge. Tunatambua viongozi kama hawa. Kuna motion Rais Ruto asafiri na ndege akienda ughaibuni. Wewe unataka mtu kama Ruto atumie baiskeli?
Swali. Hiyo ndio swali.
Mr. Speaker, before I proceed, mambo ni two term kuendelea mbele huko mbele.
Yes. Thank you so much.
Mr. Speaker, ukiona mahali kuna Raila Odinga na William Ruto utakufa uende mbinguni, ndio baadaye watolewe kwa uongozi. Hao watatoka bilikuli asilani abadan. Mambo ni two term kwa huyo Ruto na Raila.
Two term.
Mr. Speaker, juzi nilisikia William Ruto alinunua saa ya 1.6 M.
A million.
Ruto ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, unataka tembea na disco ya 10 bob?
Yes. Swali.
Huyu ni kiongozi ambaye hata Mungu anamjua, wachana hao wengine.
Yes.
Over the Middle East and Gulf region, in Asia, Africa, Europe, America and other parts of the world.
Good.
It is known that His Excellency Dr. William Samoei Ruto is the President, PhD, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces.
Two term. Wasicheze.
Mr. Speaker, number 2 ni mambo ya Sifuna.
Yeah, ndio hii.
Na hii mambo ya Sifuna naona inasumbua, inagonga vichwa vya habari kila mara, kila wakati, kila siku.
Yes.
Mr. Speaker, hao wakina Sifuna ni kama hizi. Raila, usibembeleze wakina Sifuna.
Yes.
Mtu kama amechoka na ODM kwende kabisa.
Anguke.
Na chama itaendelea.
Demagogue, hooligan, kleptocrat, psychopath, troublemaker. Kizungu kubwa kubwa. Mr. Speaker, Sifuna is not a wife of ODM.
Yes.
ODM ukiona Wycliffe hapa, uone Englishman, Ida na wengine, ODM iko hadi 2079.
Yes. Yes. Good.
Mr. Speaker, wakina Sifuna ni wale ambao uongozi wao ni wa dhuluma, taragani na unyama. Alikuwa anataka apewe 100 million ndio asikie vizuri.
Haiwezekani.
Ruto, usitoe pesa ovyo ovyo, toa hiyo pesa ukinipea 1 million nikitumia kwa upande wa chakula.
Yes.
Wachana na hawa kina Sifuna. Mauaji ya kiolela. Wengine wanasema oh, Ruto anaua, Ruto anaua mama yako, stupid. Wewe ushaona mahali Ruto ameua mtu?
Swali.
Wakati wa maandamano Ruto huwa anakuwa na bunduki.
Kwa State House mtu Ruto anachukua watu akiua, kwani yeye ni Shakahola?
Peana order. Alikupea order wewe?
William Ruto, kama unapeana order vile honorable member amechip in nikiongea, William Ruto, ikiwa umeua, where is the problem?
Order from above.
Watu walianza kukufa 1900. Cain
And Abel.
and Abel moja alikufa.
Yes.
Kwani Ruto ndiye aliua Abel? Mr. Speaker, if we continue like this, the country will be on a tragedy of gigantic or gargantuan proportion.
Yes.
Mr. Speaker,
Kisumu kubwa kubwa.
Mr. Speaker, ninaongea na watu wananung'unika kwa sababu masomo ni kidogo. Inafaa nikiongea Kiingereza wanasema yes, all right, thank you, good, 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 good. If you don't know English, if you don't understand English. Mr. Speaker, watu huwa wananiingilia, wanasema oh, there is no wisdom. I have a wisdom, I function at my best potential because this wisdom works in me, controlling me, causing me to be effective and productive, Mr.
Good.
Speaker.
Thank you.
Mr. Speaker, I first learned at Maranda, then Maseno, and next at Alliance High School before I proceeded to Makerere. Mr. Speaker, in short, I have a degree in chemistry and sees an important parallel between the development of modern scientific knowledge and the literature of a culture.
Yes.
Mr. Speaker, nilikuwa na sahau na mambo ya Babu Owino. Hawa ndio soul and motors of Bunge la Mwananchi in the country. So it is lugubrious, it is obnoxious, it is cumbersome, it is burdensome to attack Babu Owino. Should you attack Babu Owino, then nafaa uende mbinguni mapema. Thank you, Mr. Speaker.
Serikali, serikali.